Countdown na Mr. Countdown, mrembo wangu wa nguvu, the one and only V. Ni aje?
Hey! Poa.
Uko fresh bana?
Niko fresh sana baba.
Umetokelezea sana nywele zako.
Asante.
Hii ni nyekundu ama ni rangi gani?
Watu wanasema wanaume wanakuaga color blind. Hii ni orange baba.
Ni orange eh?
Yes. Huko Instagram zinapita sifa za karoti tu huko.
Album bana, nikupongeze sana mzee.
Thank you.
Yaani noma, noma, noma sana.
Thanks. Thank you.
Sisemi kwa sababu mimi ni mshikaji wako, lakini Money Mondays imetisha sana.
Thank you.
Nimesikiza sana. Kuna hiyo ngoma ambayo umefanya na G Nako ile bonge moja la ngoma.
Asante. Wait.
Kuna ngoma umefanya na Joh Makini na Cassper, Pumzi ya Mwisho bana, na wewe mwenyewe umeflow mle ndani.
Asante. Pumzi ya mwisho. Yeah. Thank you.
Yani umetisha sana sana sana. Kuna nyingine namba 4 kwenye CD.
Asante. Floating on a wave. Yeah.
Kama ya mbele mbele hivi uliwapigia za staili hizo. Safi sana.
Asante.
Album mpaka sasa hivi umepeleka kama copy ngapi? Mapokezi yamekuwaje?
Mapokezi kweli yamenistaajabisha kwa sababu kila mtu alikuwa ananiambia, why are you doing an album? You know, hakuna soko la album alipo Tanzania. Lakini nadhani watu wamekariri mfumo wa kazi kutokana na kwamba ndio, excuse me, watu walikuwa wanatoa album zamani, maybe 10 years ago walikuwa wanatoa album afu wakaacha. Wakaja watu ambao walikuwa wanatoa album lakini walikuwa wanatoa kwa production ndogo na kwa promotion ndogo pia. So mimi nikasema kutokana na jinsi mimi nimefikia kwenye hatua ya usanii wangu sasa hivi bila kusema na album, hata nikienda kwenye show za kimataifa wananishangaa. Nilikuwa nikienda hata sio mbali, nikienda tu Nigeria tu hapo au nikienda tu hata South Africa, walikuwa wananiambia, okay, so where can I get your album? Wananiulizia album sana, nilikuwa sina album. So kwangu mimi ni kama mtu ambaye anaenda kuomba kazi ofisini, anaonyesha CV yake, anaonyesha ile miaka ya kufanya kazi ni kadhaa, amefanya hapa na hapa na hapa. Hii ni moja ya vile vitu vya kuongeza kwenye CV, ninayo album.
Okay.
Na nilivyokuwa natoa, nilikuwa natoa kwa nia hiyo, but mapokezi yamekuwa so crazy, makubwa sana.
Makubwa.
And siwezi, yani namshukuru tu Mwenyezi Mungu na nashukuru mashabiki wa Kitanzania na watu ambao wanapenda muziki mzuri.
All right.
Yeah.
Sawa, na copy ambazo umeziuza?
So right now tunaendelea kuchapisha kopi. Mpaka hapa tulipo bado tuna wakala wako pande zote za Tanzania. Ndani ya mwezi wa kwanza tulikuwa tumeuza zaidi ya kopi 4,000. Hizo ni physical copies tu ambao kama umeshika, yeah, kama CD ambao umeshika.
Kama CD hizi.
Mtandaoni kwenye mitandao ya kama kwa mfano Boomplay, Mkito, Mziki, iTunes, Spinlet, Spotify, Deezer na vinginevyo. Tumeuza kwa mfano Audiomack ambao ni platform nyingine ya digital.
Yeah.
Kwa siku ya kwanza ambayo tumeweka album yetu tulikuwa top 10 trending worldwide.
Aha.
Yeah, ambayo ni katika album ambazo zimewekwa ndani ya wiki ile tulikuwa kwenye top 10.
Top 10.
Yeah, na sasa hivi album ina 1 month and 1 week, tuna zaidi ya streams 250,000.
Watu ambao wamenunua mitandaoni.
Ndio. Kwenye hiyo platform tu, kwenye platform ya Audiomack.
I say. Audiomack.
Ukienda kwenye platform ya Boomplay ni hivyo hivyo. Tuna stream zaidi ya 220,000. So kila mtu anachagua platform ambayo ameizoea, and the numbers are there. Men lie, women lie, numbers don't.
Du. Kweli.
So
Umetisha sana.
thanks.
Umetisha sana. Mimi mwenyewe nilichukua zangu 5 hivi, amazing fulani hivi, ikawa fresh kabisa.
Yes, nimeona mmetisha sana. Thank you. Thank you so much.
Katika hii album ni wimbo gani ama nyimbo gani zilikuwa ngumu kuzikamilisha? Yaani zilikupa wakati mgumu? Mapito mapito.
I think you're Floating on a Wave number 4 ambao unaipenda ilikuwa ina mapito sana. Kwa sababu mbili. First of all, ilikuwa nyimbo ambayo ina uhalisia sana sana sana. Nyimbo zote zina uhalisia, but a song that's very personal.
Okay.
Na ni nyimbo ambayo mimi huwa sometimes nakuwa naandika nyimbo au nashirikiana na waandishi ambao nawaambia, okay, tuandike kwenye mandhari ya Millard. Tumwandikie Millard wimbo kwa sababu amepitia situation fulani, au tumwandikie sijui nani. But this was about me. So hata kwenye kuandika fresh, lakini kuimba vipi? You know, I was choking up, I was crying, I was like, I don't want to sing this song. Hata mpaka sasa hivi siwezi kuisikiliza. Ikifika number 4 na skip.
Kweli?
Yeah.
I don't want to listen to that song.
Ilikuwa inazungumzia nini kwani?
Inazungumzia kuwa kwenye either ni relationship au kuwa kwenye sehemu kwenye maisha yako ambako unaona kama huendi mbele, hurudi nyuma, uko pale pale umeganda. Yani unatamani kuwa na mafanikio zaidi lakini huna, kwa sababu kile kitu ambacho unatamani kufanya kiko pale. Ni kwa mfano mtu yeyote kwenye business. Unajiona sometimes uko kwenye business au uko kwenye kazi kwa miaka mingi, lakini huoni kama unasonga mbele, unaona uko pale pale every day. Na huwezi kusogea because you need that money or you need that business or unahitaji ile kazi, lakini huwezi kuondoka. Ukiondoka hujui what's next, and then if you stay bado you're unhappy. So ilikuwa something around those lines.
Bana.
Yeah.
Kuna ngoma gani nyingine ambayo imekuhusu wewe pia zaidi?
Unfollow number 3, song number 3.
Unfollow.
Kuna wimbo, hebu nionyeshe. Let me see this.
Eh?
Kuna wimbo number 14, The Way You Are pia. Of course number 2, Kisela. Kuna number 5, Don't You Know. Obviously Cash Madam.
Don't you know? Bonge la ngoma.
Yes. Thank you.
Album kiukweli mimi nimeenjoy kusema kweli.
Asante sana.
Kusema kweli nimeenjoy sana. Beyonce alisema akifikisha miaka 30 angependelea kuwa na mtoto. Wewe?
Oh yeah. Oh man. Unajua watu wananiuliza how I'm going to be 30 this year.
Kweli?
Yeah, naingiza miaka 30 mwaka huu.
Umesonga.
Nimesonga sana. No, bado kidogo. I mean, sijui mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa sasa kuna vitu vingi ambavyo natamani kutimiza kabla ya kuwa na mtoto.
Kweli?
Natamani kumwona Brian na Marian, I mean Mimi Mars wakifanya vizuri sana. Natamani kushinda Grammy.
Oyo. Ehe.
Natamani kuwa msanii mkubwa duniani. Kuna kazi ambazo nazikamilisha za Universal, na kwa sababu ya mipango yetu ya Universal siwezi kuwa na mtoto bado.
Acha.
Yeah. Mimi mwenyewe naona kwamba it's not the right time.
Kwa hiyo itakuchukua kama miaka 5 hivi?
Maybe.
Oho. Lakini tunasubiri anko.
Ah, na mimi nasubiri yako.
Tunamsubiri. Lakini ndoa si itakuwa karibuni tu.
Na ndoa itakuwa karibu ni Millard.
Yeah?
Na ndoa yako itakuwa karibu.
No, yani ya kwako kwanza.
Na mimi nakuuliza yako.
Because we ni role model wangu.
Because na wewe ni role model wangu jamani, mtu wangu wa nguvu kabisa.
Mimi nakufuatilia sana.
Na mimi nakufuatilia sana.
Maana mimi nataka nyinyi mkifunga ndo mje kuwa best man kwangu. True from my heart. Aya, niambie. Sawa, mtoto tunajua atasubiri kwa sababu Universal, mkataba, hela nene na nini. Lakini ndoa inaweza ikafungwa si siku moja tu.
Hebu tuache kwanza. Let's talk about other things. Kwanza mwanamke aulizwagi ndoa, ni mwanaume anaulizwa ndoa.
Muulize. Nitamuuliza. Lakini ingetokea siku moja Mwenyezi Mungu amekupa uhai, umefunga ndoa vizuri, ungetaka ndoa yako iwe aina gani?
Kwanza itakuwa harusi au ndoa? Harusi au ndoa?
Yani kufunga ndoa. Harusi, sorry.
Harusi.
Yeah.
Harusi itakuwa harusi ndogo ya watu wetu wa karibu sana. In fact, watu hawatajua mpaka tumeshafunga ndoa. Years later. Oh, walioana. Yep.
Yani kwa hiyo miaka
Personally, mimi ningependelea harusi yangu iwe ndogo sana. Iwe na watu ambao tunawapenda, ambao wanatuelewa, ambao wanatufahamu, ambao wamekuwa na sisi tangia mwanzo mpaka sasa hivi, na it would be really small, intimate, but
okay.
sio ndoa ya michango. No. Small.
Hauchangishi mtu.
No, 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 no.
Na hiyo kama nimekusikia vizuri umesema taarifa zitawafikia watu miaka kadhaa baadaye. Umesema years later. Bana, nashukuru.
Wewe utajua bwana.
Tunashukuru. Sawa sawa. Sawa.